Naona ukitoka, sijui unakoelekea kila wakati, lakini wengine tukitoka tunakaliwa shingoni. Latifa, naona huko jikoni pia umeacha mambo yasivyoeleweka na unaondoka tu hivi. Nimesikia bandika marage. Jamani, ni nani anataka kuumwa vidonda vya tumbo? Tunataka kula vizuri, hatutaki mashavu yetu ya parare. Tutakwambia kiasi gani uweze kutuelewa jamani.
Hebu wakati mwingine jamani, wifi uwe na akili. Unaniona natoka, jua kuna mahali ambapo natakiwa niwahi. Unanisimamisha hapa nifanye nini? Unaniuliza maswali gani? Marage sio chakula. Marage ni chakula chenye protini nyingi sana. Umenisikia vizuri? Mnahitaji proteins. Sio kila wakati mnakula nyama. Kuku. Ndio vitu mnavyovitaka. Marage aha, mpaka yanaozea store. Sasa hivi hapa ndani ni mwendo wa marage na mboga za majani. Asiyetaka ajipige mfukoni akanunue chakula.
Hayo marage tukukutuma ukayanunue. Uliyanunua mwenyewe kwa sababu ulikuja na njaa zako kutoka huko ulikotoka. Sisi hapa ndani hatuli marage. Tule marage kama nini? Umesikia tunataka kuvimbiwa na tumbo. Hatutaki viriba tumbo jamani. Ni chakula kizuri, sijakataa, lakini sio kwa kila siku. Marage ugali, marage wali, marage sijui nini. Utakuja kutuua na utapiamlo jamani. Wengine hatujazoea shida, tumezoea kula vizuri.
Anayesema hajazoea shida ni nani? Ni wewe Sia. Unaonekana kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye miguu, wewe ni wa shida. Aliyekwambia kwanza kula marage ni shida ni nani? Hebu mwangalie huyu mwanamke. Eh? Unakashifu mpaka vyakula. Una malalamiko mpaka kwenye vyakula. Ah, jamani wewe. Wifi, wakati mwingine uwaga tu unanitafuta. Unajua nilikuwa naenda na safari zangu kimya kimya kwa upole, mara ghafla kivirus hiki hapa kimesimama mbele yangu jamani.
Yaani huyu ndo mama mwenye nyumba ambaye tu huyu Frank ametuachia. Mama mwenye nyumba gani huyu jamani? Ah, ah. Yaani wewe Latifa, wewe ni bora mimi niliyezaliwa katika familia maskini, lakini wewe ni maskini tayari, kuanzia macho, masikio, kufikiria kwako na kila kitu.
Hebu usinipotezee muda mimi, ngoja niondoke hapa, maanake nitakuja kukujibu kitu baadaye uanze kusema Lati mkorofi.
Yaani nakwambia tena Akida, hiki kichwa kinaweza kikapasuka pufu kwa mawazo. Hawa watu, yani wakati mwingine natamani hata nijigeuze, sijui niwe kitu gani. Watakuja kuniua, watakuja kuniua. Sina amani kwa mikopo niliyochukua. Akida nikikaa hivi, mara moyo toke huko, unaanza kukimbia, naanza kukimbizana na moyo ili usitoke katika mwili nife. Ni pesa za watu. Na nikikuangalia wewe, yani unatembea kwa starehe kabisa, wakati pesa za watu tumeweka pale dukani na hazijarudi hata shilingi 5.
Nakwambia mama Mangare. Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kuukimbiza moyo wako. Sikakaja kale kama kama vimatako vimekama eti kamekuja pale dukani. Wewe si mfanyakazi wa mama Mangare? Jionyeshe pesa zako, unapataka shilingi ngapi? Kwa nini hamtaki kulipa? Kale kama mama kanakaa pale mtaa wa katikati pale karibu na jalala, utasema chenyewe ni matakataka. Kalikuja kanataka kukagua kagua.
Tena usije ukamruhusu mtu yoyote akaja akafika pale eti anakagua kagua. Anakagua ni duka la kwake. Sikiliza nikwambia, akija yani wewe tena mfukuze kama paka. Siwezi kufika pale kwa sababu wanatafuta vitu vyangu waweze kuviuza. Hii nyumba yenyewe wanaivizia kila wakati waweze kuiuza. Lakini nilivyosimama nakwambia hawanijui vizuri. Huo mkopo hata mimi mwenyewe si nilikuwa naweka pesa zangu huko kwenye hivyo vikoba. Alafu sasa hivi wanaanza kuniambia yani ni kama vile nimefanya mauaji ya kijasusi.
Ila mama Mangare, jamani, sasa tutajificha mpaka lini? Mama Mangare, wenyewe wanadai jamani. Wanadai utasema sijui watu gani. Hawakuacha hata ukatulia. Yaani mama Mangare ukiangalia hati tumvi tumeongezeka. Yaani mtu akikuangalia hivi mama Mangare, anajua kabisa huyu mama atakuwa alikuwa mgonjwa. Au mama Mangare ujigeuze ni zumbukuku la maisha. Sasa nani atajua kama wewe ni zumbukuku? Utakuwa tu unaongea vitu vya ajabu.
Hina zumbukuku unaweza ukajigeuza wewe, sio mimi. Mimi nikajigeuza zumbukuku. Nikajigeuza zumbukuku mimi.
Mama yangu, tumaini langu.
Mtu pekee ambaye niko naye katika hii dunia amekufa. Daruthi, mwambie Da Flora, mama hayupo tena. Hatuna kitu chochote tunachotegemea. Japo alikuwa anagombana, lakini bado alikuwa ni mama yetu. Mama amekuwa tu ni mbishi na hakuwahi kusema kwamba alikuwa anaumwa ugonjwa gani. Yeye alikaa tu hapa hospitali na alitaka tu akae hapa na mtu yoyote asimtoe.
Mdogo wangu, mimi nakuelewa. Pole sana, pole, bado mdogo. Ni kweli, najua sana ulikuwa unamhitaji mama yako, kwa sababu wakati wote ulikuwa karibu na mama yako, lakini hatuwezi kukinzana na mapenzi ya Mungu. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoamua. Kidawa, usijali, nitamwambia Flora. Flora yuko katika mtihani, hatuwezi kumkurupusha hivyo tu. Tumwache kwanza aweze kumaliza mtihani, kisha tuweze kumwambia ili asije karibu.
Da Flora inabidi aambiwe. Sijui kwani mitihani anamaliza lini, kwa sababu sasa tutamzikaje mama? Mimi sina chochote na sijui hata ni wapi nitakapoanzia. Daruthi, kiukweli mimi najisikia sana vibaya, najisikia vibaya kupita maelezo. Mama yangu mimi nampenda tena kwa moyo wote, japo alikuwa ni mkorofi, nilikuwa nakubaliana na ukorofi wake, lakini ni mama yangu. Flora ataambiwa, sio kwamba hatoambiwa, ataambiwa Kidawa, lakini ngoja kwanza tumsubirie aweze kumaliza hiyo mitihani yake, kwa sababu tutamvuruga. Na unajua kabisa jinsi ambavyo Flora anategemea hiyo mitihani kwa sasa, anategemea kufaulu. Usijali kuhusu kumzika mama, tutashirikiana. Mimi najua kila kitu kitaenda sawa. Wewe kwa sasa twende nyumbani, twende ukapumzike, alafu tutapanga mipango mingine baada ya Flora kutoka.
Msichana, umemaliza zile kazi nilizokupatia? Sitarajii kuja pale na kukuta kwamba eti hujamaliza kazi. Una kazi ya kutembea kama vile meneja marejesho eh? Umekuja kuchukua marejesho yako. Msichana, nimeshakwambia katika hii kampuni sio sehemu ya kulala, sio sehemu ya kuja kutembea. Hapa ni kupinda mgongo na kufanya kazi ili uweze kupata chochote kitu, la sivyo nitakufukuza huko nje ukiwa huna chochote kutoka humu ndani.
Bosi, tayari nimeshamaliza hizo kazi. Nilikuwa nimeenda hivi kwa sababu nilikuwa nimeitwa na HR. Kuna na kazi nyingine alikuwa amenipatia, kwa hiyo nilikuwa nimeikamilisha. Alikuwa anataka maelezo kuhusiana na hiyo kazi. Bosi, nilikutumia ile faili mapema kidogo katika email yako ili uweze kulikagua na kuweza kuniambia ni wapi ambapo pana makosa ili niweze kurejea, lakini sijapata mrejesho wako mpaka sasa hivi.
Ulitegemea kwamba niote kwamba umenitumia hilo faili tayari? Ungenifuata na kunieleza, tukae mbali bwana, tunakaa katika ofisi moja. Ungeniambia bosi, nimesha kutumia faili ili niweze kulikagua, niangalie hayo madudu ambayo uliyoyafanya. Ah, eti nimekutumia faili. Unafikiri kila wakati mimi nina muda wa kwenda na kuingia katika email na kutizama? Sikiliza nikwambie msichana, inabidi ufanye kazi classic na kazi ya kijanja zaidi. Umenisikia?
Nisamee bosi, sikujua kama hiyo ni taratibu mojawapo, huku niambia. Nitakuwa naifanya, nitakuwa nikishamaliza kazi na kufata na kukueleza. Nakumbuka wakati nilipoingia uliniambia kwamba kila kitu kinachotakiwa kiweze kuwekwa wazi kiofisi kitawekwa katika email, na hiyo ndo njia official ya sisi kuweza kuwasiliana. Ndio maana nikatuma kule.
Unaendelea bado kubishana na bosi wako ha? Badala ufunge mdomo, umeshafanya makosa. Kasichana kadogo kenye mdomo, unajiona kama wewe unajua vitu vingi eh? Yaani kumliko hata bosi wako. Ah, ngoja niende, maanake unaweza kufukuza watu wengine hata mwezi hawajamaliza.
E Mungu, naomba uniondoe katika haya majaribu. Haka kamama unaweza ukakameza na ukasahau kwamba ni mama wa rafiki yako. Yaani kamama kana gubu ana mimi. Ebu Mungu, naomba nisaidie. Nimevuka mitihani mingi sana, huu usije ukawa mtihani ambao utanishinda.
Rashida, ulinisumbua sana na hizo talaka.
Unajua sasa hivi nilikuwa wapi? Nilikuwa kwenye kikao muhimu. Umenitoa katika kikao, umenileta hapa na kuanza kuniambia kitu gani? Unataka niweze kukusamehe na kuweza kukurudisha katika nyumba yangu, nyumba ambayo ulikataa na kuitolea maneno mabaya. Rashida, umeniletea hasara zaidi ya faida katika maisha yangu. Ulimpata mwanaume ambaye alikupa kiburi na ukadai talaka kwa bashasha. Nenda kaishi naye.
Peter, kiukweli mambo yangu sio mazuri. Hata huyo mwanaume mwenyewe hataki kunisikia kwa chochote. Amebadilika baada ya mimi kumwambia kwamba nimepata talaka na niko tayari kuweza kuishi naye. Peter, licha ya kuwa kama mke na mume, lakini tulikuwa kama marafiki. Naomba unisaidie kama rafiki yako kwa siku chache tu niweze kukaa kwako wakati nikishughulikia mambo yangu. Kama ningelijua hili, nisingeondoka katika ndoa yangu.
Tayari this is too late, Rashida. Mimi nimewekeza nguvu yangu kubwa kwa mke wangu mtarajiwa ambaye amenibebea kiumbe muhimu sana katika maisha yangu. Umenisikia? Wanaume ndivyo walivyo, wanakupenda wakiwa wanakuona unapendeza na unatunzwa vizuri. Kwa ujinga wako hukufikirisha akili yako, ukakengeuka na ukaamua kufanya ulioyafanya.
Peter, naomba unisaidie tafadhali, nisaidie. Sina mahali popote ambapo naweza kwenda. Nitaenda wapi Peter mimi? Najua tu namwacha kwanza hasira zake zipungue ili niweze kuzungumza naye. Sitokusumbua wewe wala mke wako. Naomba unifadhili kwa sababu nimempigia hata rafiki yangu lakini hajashika simu. Naomba unisaidie tafadhali.
I wish kama ningeweza kukusaidia, lakini you know what, huo msaada sasa hivi siwezi kuutoa. Rashida, wacha dunia ikufundishe na kukuonyesha namna gani ya kuthamini watu wanapokuthamini. Makosa yapo, sisi ni binadamu tunatenda makosa, lakini kuna namna ya kuweza kusamehe. Sikuwa mtu mbaya kwako. Ningekuwa mtu mbaya singekutoa kule ambapo nilikutoa zamani ukiwa unauza baa, Rashida. Nikakubali uwe mke wangu, ukae katika nyumba yangu. Hapa ni ofisini, Rashida, usije ukanililia na kuniletea uchuro. Nitakachoweza kukusaidia ni pesa. Ulale gesti, katafute gesti yoyote ile. Itakapokwisha, tafuta mahali pa kwenda.
Nashukuru Peter, nashukuru.
Jamani mama, jamani, yaani hata kuficha siri mamangu huwezi. Yaani mama, wewe umekaa pale, ule mzee umemhadisia kila kitu mama. Wewe unamjua ule mzee alivyo, nakwambia tena tena kumsumbua ule mwanamke wa watu, alafu utakuja yani Nestor utakuwa umemharibia mama. Hebu chukueni nauli bwana, nendeni, rudini bwana, rudini kule kijijini bwana. Saa hizi mtakuta kwanza nyumba ile sijui wamevunja, sijui wamechukua zile vile vitanda kama kamba sijui. Yaani mama, mimi naomba tu uende, nendeni nyumbani. Ah, yaani ule mzee mama yangu jamani, wewe kufunga mdomo uwezi. Hivi Moana, unajua yule ni baba yako. Faridi ni baba yako mzazi, hata aweje, lazima umshirikishe mambo katika familia yanayotokea. Leo na kesho kutwa Nestor amepata matatizo, unafikiri nikija kumhadisia atanielewa eh? Eti Moana, we unachojali ni maslahi yako binafsi, hakuna mtu yoyote ambaye uwaga unamfikiria eh? Sasa we unaona kule kaka yako kweli ni eti ni mtu ambaye ameoa, amemuoa nani? Amemuoa nani? Hebu niambie, yule mwanamke kweli anaweza kuolewa na Nestor ama Nestor ndo ameenda kujipachika kwa huyo mwanamke?
Yaani mama wewe bwana, jamani. Hey, mama sijui unaongea vitu gani jamani. Wewe mpaka watu waoane waweje? Au kisa tu yule mwanamke ana pesa, Nestor ana chochote, basi mama unaanza kusema kaolewa. Kakangu mimi kaoa, kaoa tajiri jamani, kaoa Zimba jamani. Eh, amekuja kusafisha nyota ya ukoo. Maanake watu wengine jamani, sijui mtaelewa lini. Kasafisha nyota ya familia jamani. Yaani pale tumechanganyiwa kikombe chetu pale na dhahabu ni rahisi kuweza kuonekana. Mamangu wewe unataka kuishi maisha ya shida mpaka lini? Hebu angalia jinsi ulivyo jamani. Sura yenyewe ukikaa hivi yani yenyewe imeshajikunja kwa shida. Mamangu sasa hivi tabasamu. Jamani matajiri wana matabasamu.
Hivi Moana, ulishawahi kuugua uchizi?
Ulishawahi kuchanganyikiwa eti Moana, akili yako iko timamu? Hmm? Sikiliza nikwambie mwanangu, wanaweza wakawa na pesa vile walivyokuwa navyo, lakini amani hawana. Kuna vitu ambavyo wanakosa. Sio kila kitu eti kwa sababu wameshaitwa matajiri ndo useme wana kila kitu. Moana, mimi sikubaliani na hilo. Maisha yanaenda kwa utaratibu, kwa mpangilio maalum. Ah, mama, mi nina akili timamu ndugu yangu, nimechoka jamani. Huku mapanya anakukimbiza, huku sijui unakutana na kunguni, kule ukutane na mende. Mama, maisha gani hayo jamani? Mama, mi naona kama wewe ukubaliani na hiyo ndoa ya Nestori, wewe nenda zako tu kijijini, panda gari kigari cha asubuhi mama yangu, mi nikipata chochote huko baa, nikienda nikapiga kelele kule na wale walevi, nitakutumia chochote, lakini wewe beba mzigo wako baba yule nenda mama yangu, mi nakupenda nakupenda sana, lakini mama yangu wewe unielewi, tunapishana kwenye kauli za pesa. Ah, jamani, hawa watoto wa siku hizi wanatanguliza pesa mbele, sijui kama kitu gani. Ah, kweli hivi jamani, huyu mtoto anachanganyikiwa, kichwa chake ni kizuri. Yaani mimi naiona hatari hapo mbele ambayo hatutoweza hata kuweza kuizuia. Alafu namwambia mwenyewe ananijibu tu ovyo ovyo. Ah.
Shemeji, we mtu mbaya sana, mtu mbaya sana shemeji. Nimekuona ulivyokuwa na kale kama mwanamke, namna mlivyokuwa mnakumbatiana na kubusiana. Shemeji, ukatoka hapo ukaenda na kale kama mwanamke, sijui ulienda nako wapi. Mwanamke hata nyama hana, mwanamke ana roho mbaya kama kitu gani. Kaja kumzunguka rafiki yake na kutembea na wewe, unafikiri wewe atakuacha? Atakuacha salama? Shemeji, dadangu umemfukuza kama paka, kama paka, mpaka roho imeniuma. Kwa nini unafanya hivyo shemeji? Ha? Unafikiri mimi sijui matukio yako? Nayajua yote.
Huyo dada yako hana akili yoyote ile, tena usinipigie kelele. Ni either ukae huku ndani kama kijakazi ama ubebe nguo zako na mkalale barabarani wewe na dada yako. Simtaki hapa, nimemwoa mimi na uwezo wa kufanya chochote ninachokitaka. Unanisikia vizuri binti? Hapa ni nyumbani kwangu, sipangiwi na mtu kitu gani cha kuweza kufanya, kwa sababu wakati najenga hii nyumba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwepo. Hata wewe Nguchiro mwenye mashavu mpauko haukuwepo.
Kwa hiyo shemeji, ngoja kwanza nikuulize swali. Tena nakuuliza swali dogo kabisa. Kama dadangu hana akili timamu, unafikiri huyo rafiki yake ndo atakuwa na akili timamu? Ulishawahi kuona mtu ambaye hana akili timamu akatembea na mtu mwenye akili timamu? Shemeji umeabananga, shemeji umeabananga, tena umeabananga sana. Shemeji wewe, mbona unakosa utu, unakosa roho? Umemtoa dadangu kwa mume wake, umejidai kwamba unampenda sana. Shemeji umemwogesha kwa mapenzi, bora angebaki kwa bwana Upara. Kaja kutafuta nini kwa bwana Kinyonyoki wa nywele jamani? Mtu ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe amemuondoa nywele, maana yake kuna baadhi ya sehemu za akili zake hazipo. Nini jamani?
Wewe kijakazi mdogo, nani amekuruhusu kuweza kuniuliza maswali ya upuuzi? Wewe huwezi kuniuliza maswali. Wewe ni nani? Ni nani wewe? Punda wewe. Kazi yako iliyokuleta hapa ni kuweza kufanya usafi, kuweza kuhakikisha nimepikiwa vizuri, nimefuliwa, na hii nyumba iko katika mazingira mazuri pamoja na nje. Hilo likikushinda, beba kile kiraga chako ulichokuja nacho na uondoke katika nyumba yako. Sitaki maelezo.
Yaani kabisa, yani shemeji. Kwanza nakuita shemeji ya kazi gani? Bwana Upara. Eh? Unaniita mimi kija kazi? Timbwiri litakalo. Mimi sio Rashida. Sio Rashida. Naweza kuwa mdogo, lakini nitakutikisa mpaka maini ya utumbo ya kutoke. Kwetu niliaga shemeji. Eti shemeji. Bwana Upara. Niliaga kwetu. Mi uweze kunifanyia vituko tu hivyo. Nimetikisa mibaba mikubwa yenye miili yao. Sio wewe kikondefu unapikiwa hata kula unenepi, alafu uje unitishie na nyumba. Nitasema umenibaka tena, nitakwenda polisi, alafu nitaweka madawa ya kulevya huku ndani, alafu uone kama unaweza kunifukuza. Sema ngwe uone.
Fanya hiyo kitu ambayo unataka kufanya, nikuulie huku ndani kabla hao polisi hawajaja kunishika. Nitakuwa nimekumaliza. Ng'ombe wewe, unamtishia mtu mzima, unamtishia nyau mimi. Unafikiri kwamba ni panya mdogo nitaogopa? Mtoto, kaa katika nafasi yako.
He baba, nimesikia umepata mzungu. Nimesikia umepata mzungu ambaye anakupa mapesa, unakula na kusasa. Huyo mzungu ni mtu mzima. Mama yako yuko hapa anaanza kupiga kelele, ni mtu mzima. Kama ni mtu mzima, mtoto wangu, sikiliza nikwambie, mimi baba yako naweza nikaingia kule kijemedari, akaweza kuwa mke wangu. Kama mama yako anaona yule ni mtu mzima kwako, kwangu mimi atakuwa ni sawa, tunaendana kwa sababu na mimi mwenyewe nimeshazeeka. Eti kijana wangu.
Hivi baba, unajua kweli kitu unachokiongea? Yaani mwanamke wa kwangu mimi nikupeleke wewe? Baba, hebu tuheshimiane kidogo hapo. Kwanza nani ambaye amekuleta mjini? Unajua Mohana hizi shida amekuja kuzitafuta mwenyewe. Mara ya mwisho tulisemaje? Ni kwamba ukae nyumbani mpaka pale ambapo sisi tutakuwa tunakuja kuja kukusalimia, tukikuita ndo uje. Baba, hakuna mtu ambaye amekuita hapa mjini. Eh? Baba, tunakujua wewe ni vuruga vuruga. Mama sijui ana shida gani jamani.
Ah, wewe mtoto na wewe unatakiwa ushukuru. Mimi kuja hapa mjini, ngoja nikwambie kitu wewe Nestor. Mimi ni baba yenu, ni baba yenu. Naweza nikawa napenda pombe lakini bado ni baba yenu. Msinione tu hivi mkaniona kama bucheka. Ngoja nikwambie kitu. Huyo mama yako, huyo mwanamke ambaye uko naye hamtaki. Anasema ana mapesa mengi. Anaweza akawa anafanya biashara nyingine ambazo sio biashara zinazoeleweka, lakini mimi niko tayari kuweza kukaa na mtu ambaye anafanya biashara zisizoeleweka. Sijawahi kula maisha mazuri mpaka hivi unavyoniona mwanangu.
Baba, mkubaliane na mimi, msikubaliane na mimi. Mimi nampenda yule mwanamke. Ni mwanamke ambaye ananijali sana kupita maelezo. Sijawahi kupata hata upendo ambao yule mwanamke anayonipatia. Nyinyi mmetukuza tu na kutuacha hapo, kila mtu akawa anajitafuta mwenyewe, kila mtu akawa anafanya kile anachokiweza yeye. Sio kwamba nakataa kwamba mlishindwa kutupa malezi bora, hapana. Lakini baba yangu, upendo ninaopatiwa mimi sijawahi kujua kama kuna mwanamke anaweza kunipatia upendo wa namna hii. Nampenda kwa dhati kabisa.
Kijana, kijana, unampenda kwa dhati ama ni njaa zimekukamata? Misuli ya tumbo ikisha kaaza, yani kwamba njaa imefika mahali pake. Hey, lazima upende kwa dhati mwanangu, lazima upende kwa dhati, na ndio maana umeweza kumpenda huyo. Nimesikia ni bibi. Nataka kukutana na huyo mwanamke aweze kunipa cha kwangu mapema.
Baba tafadhali, mimi ndo nitakaye kukutanisha na huyo mwanamke, na hakuna kitu chochote mtakachokiongelea cha masuala ya pesa. Kama ni mambo ya chochote kile, mimi ndo ambaye nitakuwa natoa na sio mwanamke wangu. Nadhani baba umenielewa, na nataka kuongea na wewe na mama, na ukumbuke katika akili yako hakuna kitu unachomdai yule mwanamke. Mimi ndo niliyemuoa, sio yeye amenioa. Mimi sio mtoto wa kike, mimi ni wa kiume.
Sasa mwanangu, mpaka umeenda kuhamia kwa mwanamke, maana yake si ndio yeye amekuoa? Unajua nilikuwa nimeshasahau hata jinsia yako. Kumbe ni kijana, nilikuwa najua hapa naweza kupata mahari. Sasa umeniangusha, lakini bado anaweza kukulipia mahari, si anakuweka ndani kwake.
Baba, usinivunjie heshima bwana.
Hivi dadi, kwa nini mami anakuwaga na hasira wakati wote? Dadi, unajua mama yani anavyomchukia yule rafiki yangu ni kana kwamba yani sijui tumempeleka mtu gani. Angejua yule rafiki yangu mama kwamba anaweza kumsaidia vitu vingi. Mama sijui kwa nini anakuwaga na hasira yani wakati wote. Ukitaka kuongea na mama yani lazima ujipange. Hamwezi kukaa yani mkaongea kama marafiki hivi, mkapiga hadithi, mkacheka, mkatoka mkaenda mkala lunch then mkarudi. Kama wewe dadi, kwani shida mama inakuwaga ni nini?
Mwanangu, unataka kuniambia kwamba mama yako yule msichana ambaye tumempeleka pale katika ofisi ana mistreat? Ah, hiyo haiwezi kuwa sawa. Unajua wakati wote mimi nimekuwa nikiongea na Mega, hizi hasira zake ambazo sijuagi zinapotokea inabidi ziishe, kwa sababu yeye kazi yake ni kuweza kuwaza mambo ambayo ni negative tu. Mama yako anaga positive katika kichwa chake, ni mpaka kije kitokee mbele ya macho yake ndipo anaweza kukikubali. Sasa
Unajua baba, rafiki yangu mimi amepitia katika mambo magumu sana. Sio kwamba namtetea kwamba namsaidia ama anafanya nini. Najua kabisa kwamba anaweza na anaweza kufanya vitu vizuri tu katika ile kampuni yetu.
Tunahitaji watu ambao wana nguvu na kujituma. Tukimpoteza yule, ina maana tumepoteza mambo mengi mazuri katika kampuni yetu. Hebu mwambie mami aache kumistreat rafiki yangu. Wewe ukienda pale, wala hata usimwambie kwamba mimi nimekwambia. Wewe msikilize tu namna ambavyo anavyoongea na rafiki yangu.
Binti yangu, naomba unipatie muda mama, nipatie muda niweze kulifuatilia hili, alafu tutakuja kukaa na kuzungumza. Na usijali, mimi nitakupeleka sehemu nzuri kabla hujaondoka. Alafu usifikirie kwamba Fina mwanangu sisi hatukupendi. Mimi binafsi nakupenda sana na unajua hilo. Kukwambia kwamba ukasome sio kwamba tunakuweka mbali muda wote. No, ni kwamba nahitaji maisha mazuri kwa ajili yako.
Baba, ni maisha mazuri yapi ambayo mnahitaji kwa ajili yangu? Mimi naona tu ni kama vile mlikuwa mtaki tu kukaa na mimi. Kwa sababu baba, mimi nikiwa mdogo mlinipeleka boarding school. Baada ya hapo mkanipeleka shule ambayo ni mbali kabisa na nyinyi. Baada ya hapo chuo nilichokisoma kilikuwa mbali kabisa na nyinyi. Baba, mimi sidhani kama mnanipenda kwa dhati. Naona kama vile mlinipata kwa bahati mbaya, mlikuwa mjajipanga. Hicho ndicho ninachokiona. Kwa sababu sasa ni upendo gani huo baba? Hata nilikuwa nikiwa likizo nyinyi hampo. Mimi nakaa na bibi, nyinyi mnakaa wapi? Mko nje.
Usiseme hivyo mwanangu, najisikia vibaya, najiona kama baba ambaye nimeshindwa. Ni kweli nimekuwepo busy sana na maisha kuliko na wewe mwanangu, na njia pekee ambayo tulikuwa tunaangalia kukulea ni kukuweka mbali, ili tusije tukawa tunakuacha mwenyewe na kuwa mpweke. Unaona mimi na mama yako namna ambavyo tunavyohangaika. Fina, sikuwahi kufikiria kama unafikiria hivyo mwanangu. Nimesikia vibaya.
Hivyo ndivyo ilivyo dadii, na hatuwezi kupingana na ukweli. Pole kama nimekufanya ujisikie vibaya, lakini mimi nimeongea kutoka moyoni. Hata mimi pia huwa najisikia vibaya sana. Najiuliza, hivi wazazi wangu mimi wana muda na mimi kweli, ama wana muda na pesa? Anyway, nimeshazoea baba.
Eti mrembo, yule mwanamke mwenye vikalio utasema chenza, vikalio vigumu vigumu, yuko huko ndani, kwa sababu anaweza akaja hapa na kuanza kusumbua. Nataka niupate mazungumzo ya karibu sana na wewe mrembo. Sasa hivi unapika chakula mama, chakula unaniwekea tunyama tuchache, yaani tunyama tuwili jamani, mwili wote huu. Mimi ni kama baba yako, unatakiwa unipe chakula nile nishibe, nipate nguvu ya kuweza kufanya hii kazi.
Baba, sijui ni nani ambaye unayemuongelea, lakini mimi sijakutana na mwanamke mwenye hicho kitu ambacho umesema. Na kuhusiana na chakula, sio mimi ninayepakua. Mimi huwaga napakua tofauti, lakini mama mwenye nyumba huwa anakirudisha na kupakua vile anavyoona. We shukuru tu Mungu unapata chakula, shukuru Mungu unakula vizuri, hata hicho kidogo ambacho unachopatiwa na chenye nyama chache, ungeweza ukanyimwa kabisa, jinsi ambavyo ninavyoona huko ndani.
Namzungumzia huyu mke wa mdosi, Sia. Na wewe nawe jamani. Yaani kwani kamba mguuni haijakatika? Bado uko huko ushago. Sikiliza nikwambie wewe, akipakua hivyo wewe msunguke na wewe pakua cha kwako. Unajua mimi na wewe ni wafanyakazi tu, ni vibarua hapa. Na yeye mama mwenye matako ngumu atakupelekesha wewe, atakufukuza, utaondoka bila chochote. Tusaidiane, sisi ni wafanyakazi. Hicho ndo ninachotaka kukwambia.
Najua kwamba mimi ni mfanyakazi baba, lakini hupaswi kumwita mtu hivyo. Akikusikia mwenyewe, unajua namna gani ambavyo huwa anakasirika. Tafadhali msije mkaniingiza mimi katika shida ambazo sitaki kuingia. Hebu mheshimu baba. Mimi nilikuwa nimekuomba tu uende ukanifungie lile tanki la maji kule nyuma, limejaa linamwagika, kwa hiyo kile kifuniko ni kama kimelegea. Mimi sikuja hapa kwa ajili ya hayo. Samahani.
Shauri zako nakwambia, ukiungana nao watakutupa huko nje. Nenda kamwamshe huyo mama, ana mikono migumu, ana mdomo tu, akafunge na huo mdomo wake. Mimi siendi kufunga, sio kazi yangu hiyo.